Kwa mujibu wa ofisa uhamiaji mkoa wa Mbeya Msafiri Shomari ni kwamba uamuzi huo wa mahakama ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya ulifikiwa mara baada ya idara ya uhamiaji kuwafikisha mahakamani watuhumiwa hao.
Washtakiwa wote waliweza kukubali kosa lao na mahakama ilitoa hukumu kwa raia wa Ethiopia kufungwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini shilingi 100,000, no, 500,000. Na wale raia wa Tanzania walikuwa wakiwasaidia kuwasafirisha, wao walihukumiwa kufungwa miaka 20 au faini milioni 20, na hakuna hata mmoja aliweza kulipa faini hiyo. Wamepelekwa gerezani kutumikia kifungo chao.
Hata hivyo, Shomari amewaomba Watanzania kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji katika kukabiliana na masuala ya uhamiaji haramu.
Nichukue nafasi hii nitoe wito kwa Watanzania, mnapoona raia wa kigeni msisite kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi wa usalama, haswa idara ya uhamiaji iliyopewa mamlaka kubwa kusimamia jukumu la udhibiti uingiaji wa wageni na utokaji, ili tuweze kutimiza wajibu wetu, kwa sababu mnapoficha kufanya hivyo ni inaleta madhara makubwa. Hujui yule mgeni anapopita njia za panya anaingiza kitu gani ndani ya nchi. Hujui mgeni yule pengine ana matatizo ya kiafya, lakini akipita katika njia za zilizowekwa na serikali kwa utaratibu unaoeleweka ni vizuri, kwa sababu pale watapimwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.